Videos, iko na photos, iko na everything, iko mpaka na risiti zote ambazo zimetumika katika ile matanga. Mimi nitakuwa ninapeana chai vile inatufikia hapa ndani ya Born to Win International Team Maker. One, dada ya Boaz nilipozungumza asubuhi nikasema dada ya Boaz, she is in Canada na alienda Canada na ako na kitu kinaitwa visa yenye ako nayo saizi. Dada ya Boaz, nataka kuna watu wanajua. Ako na asylum. That lady, she is asylum. She is asylum meaning yeye ni refugee. Wakati alitoka kwa mume wake kwa ndoa, kwa mume wake mahali panaitwa Muturumensi, mume wake ambaye ako Muturumensi, huyo ni dada ya Boaz kwa mkutasari tu, alafu niwapeleke kwa chai ya leo. Huyo sister alifukuzwa na mume, wakakosana, walikuwa wananyongana kila siku. Mume wake ni fundi wa kushona viatu, na pia mume wake ni mtu juzi amekuwa na bodaboda ya loan, anaendesha bodaboda pale Muturumensi kwa stage. Huyo jamaa alimzalisha watoto watano. Mtoto wa kwanza ako na 19 years, wa pili ako na 17 years. Nisikize. Leo nikazungumza juu ya huyo binti anaitwa Evelyn. Pili, dada ya Boaz alipofika pale, sikiza, huyo dada ya Boaz alipofika pale alisema anatishiwa maisha na atauliwa, so akasema maisha yake Kenya yako in, on, I don't know, in danger, life yake iko in danger. So huyo dada serikali ikamchukua ikamprevent. I think Ombogo and other people in the US can understand this. Huyo dada akachukuliwa as asylum. Asylum is like a refugee. Refugee ni kama mkimbizi. Mkimbizi ni yule mtu ambaye ametoroshwa, hawezi fanya nini? Hawezi rudi katika nchi ile mahali alikuwa anafanya nini? Anasumbuliwa. Nisikize, huyo mtu ni kama Kemboi wa Saudi Arabia. Nataka mnisikize kwa taratibu. Alipo huyo dada, she's in Canada but she cannot travel to Kenya. Nataka munisikize. She cannot travel to Kenya. She cannot travel from Canada to Kenya. Hawezi toka Canada akuje Kenya, but she can travel from Canada to US. She can travel from Canada to Uganda. She can travel from Canada to Tanzania. Are you listening? Nikasema hivi, dada ya Boaz wakati mwili ulikuja Kenya, na hii ni maneno ya kweli. Wakati mwili ulikuja Kenya, aliland Tanzania, hakuland Jomo Kenyatta International Airport. I don't know kama hawa watu wenye walikuwa kwa ile timu ya Songo Msoto wamesoma. All those people are quacks. They are just stupid people without brain. They didn't even go to school. So when I'm trying to speak this, I know everything. And I have evidence and tangible evidence. Now, this lady aliland Tanzania, Dar es Salaam International Airport, aliland Tanzania. Alipoland Tanzania, alipitia via Namanga, she came to Kenya. Na passport yake haikupigwa muhuri. You know, I don't know. So she's here in Kenya na hakuna mtu anajua she's in Kenya. Na anapotoka Kenya kesho kutwa, she will travel back to Sirare, aingie Tanzania, aende apande ndege. Mnanisikiza? Kwa passport yake, kama yeye ni mwanamke, wacha achukue passport awaonyeshe muhuri wa Kenya kwamba ameingia in Kenya na.
Apigwe muhuri, awaonyeshe ametoka Kenya, awezi. So that lady, she's in Kenya legally. She's not supposed to be in Kenya. Are we together? That is why wakati alienda, alienda na watoto wake wawili. Mnanielewa? Na vile vile aliposema, alisema hapa Kenya alikuwa anahangaika sana. So she cannot come to Kenya directly from the embassy, from the migration, akuje Kenya akanyage hapa. Hawezi. Mukitaka kuprove, sasa nitachoma. That lady hapa Kenya mahali yako astahili kukua hapa. Astahili kukua hapa Kenya. I have the passport number yake. I have the ID number yake. Today when I spoke, I told people I need to call to the embassy. I report her with the videos ambazo alikuwa anaongea. Most of the people, they said no, don't call the embassy. Sasa takataka zingine zimekaa kikao zikiwa na mavi kwa mkundu, wanasema kwamba mimi kama Born to Win eti nilichukua namba ya embassy na mtu yeyote anaweza piga embassy. Are we together? Na nikawaambia mimi kama Born to Win niko na kitambulisho yake, niko na passport yake mwenyewe Everine Kemunto, niko na passport yake, passport number, niko na kitambulisho yake ya Kenya. Last time nilipowaambia mwili umefika Kenya, mwili ulikuja tarehe 28 ukafika Kenya tarehe 29. Wakati niliwaambia watu kwamba mwili uko Kenya na mwili ulifika Kenya na mapema, na watu ambao walienda kuchukua mwili ni Senator Suga alienda kuchukua mwili. Hamkuelewa, hamkuelewa, hamkuelewa. Yuyo huyo dada, she is the problem and the cause of everything ambazo kilitendeka na kilimess kwa huyu ndugu anaitwa Boaz. Mara Asante, don't try to text me that way. And I think nobody has forced you to be part and parcel of this tea. I think nobody has forced you to be part and parcel of what I'm saying. Okay? Okay? So it is better you don't text. All you just go and open your platform. Now, that lady, she's the one who has caused all this mess kwa matanga ya Boaz. Nisikize. That lady, wakati alikuwa Canada, alilipiwa na wasichana wake ndege from Canada to US waenda kulilia Boaz. Nataka mnisikize. So wakati alilipiwa ndege from Canada to US akaenda kulilia Boaz na wasichana wake wawili. I have something nataka kuambia. Kuna jamaa anaitwa Logan. Logan akatoka, see, I cannot up you when I'm INT. Demosa, I cannot up you. We hata wacha kuandika up, huwezi up you hapa. Thank you. Wakati huyu dada akachukua mtu, not now, you cannot come up now, please. Demosa. Yeah, I respect you, but not now. You cannot. And if you cannot relax, I will just block you. Please, I'll just block you. Yeah, please. Just move out Of request section. Yeah. Demosa, toka hapo kwa request. Okay, wacha nikuonyeshe kwamba ustahili kukuja hapa. Okay. Kwa sababu umesema.